Outbreaks of the deadly Ebola virus in two African countries have prompted the world.
So tuzungumzie kidogo Ebola virus disease, ugonjwa wa virusi vya Ebola. Zamani ilikuwa inaitwa the Ebola hemorrhagic fever. Hemorrhage manake ni kutokwa damu. Kwa hiyo ulikuwa unaona zile picha zinaonyeshwa mtu anatoka damu kwenye macho, anatoka damu everywhere. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa na the assumption ilikuwa ni kwamba huu ugonjwa kila mtu anayepata lazima anatoka damu. Wakati kiuhalisia kuna watu ambao wamepata Ebola na hawajafikia hiyo severity, hajafikia hiyo kesi ya kuwa mpaka wanavuja damu. Kwa hiyo jina ambalo lilikuwa limepewa zamani lilikuwa halitendei haki ule ugonjwa wenyewe. Sasa Ebola viruses imewekwa kwenye kikundi cha familia ya virusi inaitwa filoviruses. Hawa ni virusi ambao wana provoke hemorrhage, wanasababisha mwili wa mtu unaweza ukatoka damu. Kwa hiyo wanasababisha changamoto za kuganda kwa damu. Mwisho siku mtu anatoka damu, wanasababisha coagulopathies, wanasababisha platelet issues, mwisho siku mtu anaanza kuvuja damu. Kwa hilo kundi lote la virus hawa wana hiyo tabia. Kwa upande wa Ebola, Ebola virus ina species tano mle ndani. Moja ni Zaire ambayo iligundulika Zaire. Haya majina yamepewa kulingana na location alipogundulika. Kwa kuna Zaire, kuna Sudan, kuna Tai Forest, kuna Reston, kuna moja inaitwa Bundibugyo ambayo ndio hii inasababisha changamoto sasa hizi. Iliua watu zaidi ya 80 Kongo currently tunavyozungumza hapa. Hawa pia tunawaita zoonotic viruses. Ni virusi ambao wanatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa hiyo kuna wanyama ambao wapo ambao wanaweza wakatransmit walichonacho kwenda kwa binadamu. In this case ni hao tunaita fruit bats. Hawa ni popo wala matunda. Wanapatikana mapangoni, porini na sehemu zingine zote. Kutana na popo sehemu mkwepe kwa sababu hujui yupi ni yupi. Lakini pia anaweza katoka kwa nyama, kwa monkeys, pamoja na hawa tunaita chimpanzees na kadhalika. Hao wanaweza wakatransmit kwenda kwa binadamu. Na binadamu akishapata anaweza akatransmit kwenda kwa binadamu mwingine, lakini ni through contact, lazima kuwe na kugusana. Sio kwa njia ya hewa au kwa njia ya droplets kama COVID-19. No, it has to be contact. Kwa hiyo lazima upate contact na body fluids za mtu ambaye ana virusi vile ili upate ule ugonjwa. Mfano, matapishi, mkojo, choo kikubwa, kwa sababu anaweza akaharisha, watu wakaenda wakasafisha pale, wakasafisha vibaya, wakajiambukiza. Inawezekana pia ikatokea kwenye mate, hadi kwenye mbegu za kiume, mpaka kwenye maziwa wakati ananyonyesha mtoto, sababu virus wamethibitika kwamba wako ndani ya breast milk pia. Kwa hiyo ikitokea contact, kwamba umepata contact na mtu ambaye ana vile virusi, tayari vile virusi ambavyo umevigusa, ukijigusa kwenye mucosal area, mfano kwenye mucosa manake ni continuation tu ya ngozi. Kwa mfano kama kwenye ile eneo langu hapa, hii ni ngozi, then ukiingia ndani utaona na mucosa. Continuation ya kwenye mdomo, kuna continuation kwenye pua ndani, kuna continuation kwenye macho. Kwa hiyo nikitokea nimegusa mtu ambaye ana ile hali na nikagusa vimiminika vyake, nikijigusa mimi kwenye mucosal area, nishampa yule virus access. Kama ngozi yangu ina mchubuko kokote, kidonda na nini, nikimgusa nikaweka pale, tukapata contact, yule virus ataingia. Kwa hiyo anaingia through the skin kama iko broken, kama ina lesions, au through mucosa.